Sura ya Bigi Simba, vipi ndugu yangu?
Eh bwana, fresh, niambie dadangu.
Wema?
Amani kabisa, full shangwe yani.
Potea.
Eh bwana, tumepotea lakini tumerudi kivingine. Tumekuja tumejipanga. Tumekuja kivingine kabisa yani. Yani tuna nguvu, yani tuna nguvu, tuna hali, tuna kila kitu yani.
Jaje.
Tunaenda kuchukua pointi zetu siku ya leo.
Leo mnaanza na ushindi.
Yani tunaanza na ushindi kwa sababu hizi mechi ndio tulikuwa tunazihitaji. Na tunasema siku zote yani Simba utaifunga kwenye ligi, si kwenye nini, lakini sio kwenye mechi hizi hapa. Kwenye mechi hizi hapa ili umjue ni Simba, angalia mpira wa leo utakaochezwa. Ndio utajua hawa ndio Simba.
Imani yenu ni kubwa kwa kiasi gani kwenye mchezo wa leo dhidi ya ASEC Mimosas, ikiwa ni mchezo wa kwanza hatua hii ya makundi?
Kwanza mimi naamini kabisa wachezaji wetu hali waliokuwa nayo na mapitio tuliyopitia, naamini kabisa tunakuja kufuta mapitio tuliyopitia. Mimi naona kama unavyoona hali imekuwa ndogo sana, lakini naamini siku mechi ya leo ndio itakayorudisha watu hali. Na ninasema hivi, siku ya leo utapigwa mpira mwingi sana. Yaani yoyote atakayekuwa hata kwenye TV ataona kwa nini nilibakia nyumbani. Naamini kabisa siku ya leo kuna mechi moja kali sana, yaani ambayo itanyooka.
Ni kama kipindi ambacho mliipitia kimewarudisha baadhi ya mashabiki.
Wenye mioyo midogo, ujue kuna mashabiki ambao wanaofuata matokeo tu, na kuna mashabiki ambao yani anakuja kwa ajili ya mpira karibu kwa ajili ya Simba yake. Kwa hiyo kuna mashabiki aina tatu. Kuna mashabiki anakuja kwa ajili ya matokeo tu, anataka kupata matokeo. Na kuna shabiki anakuja kakosa matokeo, hajapata matokeo, atakuja uwanjani kwa sababu anapenda mpira. Na kuna shabiki yani Simba inapocheza hata akicheza na labda Karume au akicheza hata na Dodo Cup, timu ya Dodo Cup, atakuja huyo mshabiki. Yaani kitendo cha Simba kucheza yeye kwake, sijui umeelewa. Kwa hiyo mshabiki tuliomkosa ni mmoja hapa, yule ambaye wa matokeo, ambaye anahitaji matokeo, yule tumemkosa. Lakini tunasemaje, yule sasa tunamrudisha kwa mechi ya leo, kwa sababu mechi ya leo tunapata matokeo. Ninaamini mechi ijayo atakuja tu. Mechi ijayo atakuja.
Hasira zote mnakwenda kumaliza kwa ASEC.
Yaani lazima tumalize hapa hizi hasira. Na ili tuweze kufanya jambo leo lazima tushinde hivi. Nadhani jana mmemsikia jana nani Shemalon alichokiongea. Yaani ameongea kwa hisia. Sasa mchezaji kaongea kwa hisia ile, wewe mshabiki unakaje nyumbani kutokwenda kumsupport? Natakiwa uende ukamsupport kwa sababu kaonesha kitu gani, kajutia kitu gani, wachezaji wamejutia kitu gani. Kwa hiyo kinachotakiwa ni sisi sasa kuja kuwaonesha nguvu kwamba tusiwache peke yao. Inatakiwa sisi tuje uwanjani, tujaze uwanja, tuweze kuwasupport kama inavyokuwa ada yetu wana Simba. Hii ni hali tu tumepitia, lakini naamini kabisa hali inakaa sawa.
Namna na kufa goli ngapi?
Huyu jamaa anakufa, yani kama aliyopigwa mwenzake. Kama aliyopigwa mwenzake jana.
Nani?
Jana sikapigwa jana na nani mabango TC wameweka tena mabango.
Kapigwa.
Jana huna habari ya jana? Jana watu wamekula nani ngamia huko.
Ngamia.
Watu wamepigwa jana. Mabango tayari washaweka tatu si ngapi huko. Manzese kuna bango sasa hivi.
Kuna mtu kapigwa ngamia.
Kapigwa mwendo wa bajaji.
Bajaji miguu mitatu.
Bajaji miguu mitatu. Bajaji na miguu mitatu, mwendo wa bajaji. Kwamba huu mchezo tunawaambia kila siku ya klabu bingwa makundi wanacheza wanaume, hawachezi vijana. Sijui umeelewa vizuri. Huu ni mchezo wa wanaume. Tunawaambia, walikuwa wanatuona kama tunawadanganya, wanaona kama tunapiga ngojera, lakini jana wameshuhudia. Huwezi kwenda kucheza mchezo ule alafu tukafunguke kwa mtu kwake, wakati mchezo huu kila mtu anahesabu matokeo yake kwake. Na kikubwa anapofika kwa ugenini lazima ucheze kwa akili zaidi ili kuipata hata sare, ili kwako inakuja kukufeva, ukija kujumlisha na za kwako tunatembea mbele. Sasa mchezo huu ni wa mahesabu sana. Sasa huu sio wa kwenda kucheza kama wacheza na EF. Na huu mchezo sio wa kwenda kucheza kama wacheza sio na Coast. Kule unakutana na walimu.
Na nyinyi mmefurahi.
Sio hatujafurahi, ile tu ni kwamba hajajifunza jinsi ya kucheza. Tushamwambiaga ajifunze kwetu, lakini hataki kukubali. Kwa hiyo kaenda kuzalilika kule, kakubali mwenyewe. Amekubali.
Lakini nyie leo,
Tunataka tuwaoneshe sasa unapochezwa ule mchezo. Ili huu mchezo unapochezwa tunataka tuwaoneshe wana Simba kwamba hii klabu bingwa inachezwa hivi, makundi yanachezwa hivi. Tunataka tuwaoneshe leo. Na leo tuomba waje watu wa Yanga waje waone tunapocheza sisi huu mchezo. Ile ndotokela waliotuangukia. Ile ndotokela waliotuangukia, wametuangukia ndotokela tu lile. Ile ndotokela. Yale magoli waliotubuka ndotokela. Sasa nataka tuwaoneshe leo kwamba hii Simba ndio ile Simba iliyofungwa ndotokela hii. Leo watakuja kuona mpira uliochezwa leo.
shukrani sana.
Asante sana Zai.